Naam, karibu tena mtazamaji. Askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana Jackson Olesapit ametaka serikali kupitia idara ya upelelezi kufanya uchunguzi wa haraka na wa ukweli kufuatia visa vya mauaji ambavyo vimeshuhudiwa dhidi ya wanawake nchini. Akizungumza katika kanisa la St John's ACK Kiminda, kaunti ya Nandi, Olesapit ameongeza kuwa washukiwa wote ambao wamekamatwa wachunguzwe upesi ikiwezekanavyo, na endapo watapatikana na makosa basi wanapaswa kupewa kifungo cha maisha ili wawe funzo kwa wengine na pia kusaidia familia zilizopoteza wapendwa wao kupata haki yao kikamilifu. Aidha, kauli yake askofu imeungwa mkono na baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza katika kaunti hiyo ya Nandi, akiwemo na Seneta Samson Cherargei.
But also communities to be vigilant. If there are areas that are known and are prone to some of these practices, the government should follow it up. And I know the DCI can be able to investigate and know the movements of these people who are doing these atrocities. And for those who are apprehended, we call for tough measures that they will never return to society. We call for life imprisonment and any other tough measure so that these people are never let out to mingle with our children.
Ukiona mtu anachukua msichana yenyewe kwa hizo vyumba na kumuua, hiyo inaitwa premeditated murder. Hiyo mtu should be charged with first degree murder. Kwa sababu huyo ni mtu amepanga kuua mtu, kwa sababu umeenda kuweka mtu, unaua msichana mdogo wa miaka kidogo, familia yake wanahangaika, watu wanalia, na wasichana walikuwa na matumaini hapo kesho. In fact, what we should propose, mimi sijui, hao watu wapigwe risasi, wakiomba msamaha tukutane kwa Mwenyezi Mungu, waende.